Akili, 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 akili.
Njoo tujifunze herufi, herufi, herufi. Njoo tujifunze herufi, njoo tujifunze sote. Njoo tujifunze herufi, herufi, herufi. Njoo tujifunze herufi, njoo tujifunze sote.
Herufi kutoka mji wa herufi zimepotea na hazijui zinarudije. Marafiki, tunahitaji kuzisaidia kurudi kwenye kijiji cha herufi. Leo tunamsaidia herufi G anayetoa sauti G. Twendeni tukamtafute.
Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi.
Oh, naona nini kule mbele? Sawa, ni sehemu ya michezo ya watoto. Kwa kuwa herufi G anapenda sana kudundadunda, atakuwa ameenda kule ndani kucheza na marafiki zake. Lakini subiri, naona milango miwili kule mbele. Mlango gani ambao herufi G atakuwa alitumia kuingia? Tunatakiwa kuchagua mlango wenye neno lenye sauti G. Tutatumia mlango wa gauni au mlango wa sketi?
Gauni.
Ndiyo, gauni. Gauni ina sauti G. Lakini sauti G iko wapi kwenye neno gauni? Mwanzoni, katikati au mwishoni?
Mwanzoni.
Ndiyo, ipo mwanzoni. Basi tupite mlango wenye kibao cha gauni.
Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi.
Wow, kuna michezo mingi sana hapa. Hebu tuanze kwenye ule mchezo pale mbele. Marafiki, naona michezo miwili pale mbele. Herufi G atakuwa ameingia kucheza kwenye mchezo gani na marafiki zake? Tunatakiwa kuchagua mchezo wenye neno lenye sauti G. Tuingie kwenye mchezo ulioandikwa mgomba au mchezo ulioandikwa tikiti.
Mgomba.
Ndiyo, mgomba. Mgomba ina sauti G. Lakini sauti G kwenye neno mgomba iko mwanzoni, katikati au mwishoni?
Katikati.
Ndiyo, ipo katikati. Basi tuingie kwenye mchezo ulioandikwa mgomba.
Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi.
Oh, herufi G, tulikuwa tunakutafuta. Tumesikia umepotea na unahitaji msaada kurudi kijiji cha herufi.
Ga, ga, ga.
Upo tayari herufi G? Waage marafiki zako tuondoke.
Ga, ga, ga.
Lakini tunarudije kijiji cha herufi? Pamejaa watu na hatuwezi kurudi njia tuliyoingilia. Hebu tufikirie.
Ga, ga, ga.
Oh, upo sahihi herufi G. Mbele naona bajaji mbili. Hebu twende tukaone kama tunaweza kumwomba dereva atupe lifti. Lakini subiri, tutumie bajaji gani kurudi kwenye kijiji cha herufi? Tunatakiwa kuchagua yenye neno lenye sauti G. Tuingie kwenye bajaji iliyoandikwa mchele au ugali.
Ugali.
Ndiyo, ugali. Ugali ina sauti G. Lakini sauti G kwenye neno ugali iko mwanzoni, katikati au mwishoni?
Katikati.
Ndiyo, ipo katikati. Basi tuingieni kwenye bajaji lililoandikwa ugali.
Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi.
Yay, ni kijiji cha herufi. Oh, tunatakiwa kuchora herufi G ili kuingia ndani. Tuchore wote marafiki.
Ga, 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 ga.
Tumeweza! Tumemfikisha herufi G nyumbani kwa kusikiliza na kujifunza sauti ya herufi G. Herufi G anatoa sauti G. Yay! Kwa heri herufi G! Kwa herini marafiki zangu.
Gageuka, angalia ge. Naogopa nimeganda, ananguruma ghafla. Imekuwa kubwa noma eti kama ghorofa. Oge usinile. Oge. G g g g g g. Gauni,
Je, herufi G.
Ndiyo, ile ni herufi G. Oh, herufi G inataka kurudi kwenye supalulu. Lakini itawezaje kurudi kwenye supalulu kama imekwama hapo juu kwenye mwamba? Oh, maskini! Herufi G imekasirika. Angalia inavyopumua kwa hasira na ilivyokunja uso wake. Herufi G imekasirika kwa sababu haiwezi kushuka kutoka kwenye mwamba na ni vigumu kujua cha kufanya wakati umekasirika. Watoto, tuisaidie herufi G kutulia ili iweze kutafuta njia ya kushuka kutoka kwenye mwamba. Tuimbe wimbo huu ili tumsaidie kutulia. G G G G, sema nami. G G G G G G. G G G G, sema nami. G G G G G G. Vizuri sana watoto, mmemsaidia herufi G kutulia. Angalia, imerudi katika rangi yake nzuri ya kijani na haipumui wala kuhema kwa hasira tena. Sasa herufi G, tufikirie jinsi gani ya kushuka chini na kutafuta supalulu. Wazo zuri herufi G. Kuna ndege wawili, labda ndege mmoja anaweza kukubeba na kukushusha chini. Nafikiri herufi G inahitaji kuchagua ndege mwenye herufi G. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi G kuchagua ndege mwenye herufi G?
Ndio.
Onyesha ndege mwenye herufi G. Ni ndege yupi mwenye herufi G? Oh, ndiyo. Tunahitaji tutafute herufi yenye mkia mrefu kama rafiki yetu herufi G.
Ile pale.
Vizuri watoto, mmempata ndege mwenye herufi G. Lazima ndege huyu atakubeba kutoka kwenye mwamba herufi G. Oh, maskini herufi G imetua na kunasa kwenye matope. Herufi G haipendi matope. Oh, maskini herufi G imekasirika tena. Watoto, mnakumbuka tulivyoituliza herufi G na tulivyoisaidia kupata njia kushuka kwenye mwamba? Tuisaidie herufi G kutulia tena ili iweze kupata njia ya kutoka kwenye matope. Tuimbe G kwa sauti ya upole ili kuisaidia herufi G kutulia. G G G G, sema nami. G G G G G G. G G G G, sema nami. G G G G G G. Kazi nzuri watoto. Inaonekana herufi G imetulia sasa. Sasa herufi G, kwa nini usijaribu kutembea kutoka kwenye matope tena? Unapokuwa umetulia, ni rahisi sana kutatua matatizo. Herufi G umeweza! Umetulia na kutoka kwenye matope. Watoto, tuipongeze herufi G. Yay! Maskini herufi G imefunikwa na matope. Hatuwezi kuona rangi yake vizuri. Watoto, tutumie vidole vyetu tumfute matope herufi G. Wekeni vidole vyenu tayari. Sasa tunaanzia wapi? Ndiyo, tunaanzia juu. Kisha tunazunguka na kupanda juu na kisha chini na tunazunguka. Herufi G. Vizuri sana watoto. Herufi G inaonekana safi. Tunaweza kuona umbo lake tayari. Oh, lakini bado kuna tope limebakia. Herufi G inahitaji msaada wetu tena watoto. Tuifute tope lililobakia na vidole vyetu tena. Mko tayari? Tunaanzia juu. Kisha tunazunguka na kupanda juu na kisha Chini na tunazunguka herufi G. Kazi nzuri watoto. Sasa herufi G inang'aa. Herufi G ameona supalulu. Oh, kuna kamba. Nadhani herufi G inaweza kupanda hadi kwenye supalulu kwa kutumia hizi kamba. Herufi G inatakiwa kuchagua kamba yenye herufi G ili iweze kupanda kwenye nafasi yake katika supalulu. Watoto, kamba ipi ni ya herufi G?
Ile pale.
Vizuri sana watoto, mmeisaidia herufi G kurudi kwenye supalulu.